Naam, nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika na mimi kupata nafasi ya kuchangia katika wizara hii ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi pamoja na wizara hii kufanya kazi kwa uzuri sana, kuwapongeza, lakini mimi na masikitiko makubwa sana kutokana katika wizara hii. Wizara hii inao wataalamu ambao wataalamu hawa ili wawe wataalamu waliandika maandiko. Sasa tunashangaa katika hiki chuo chao cha Mwika kuna tatizo la wafugaji na hawa watu wa wanyamapori, wasimamizi wa wanyamapori, watu wa TAWA. Hawa ng'ombe kisheria wanaitwa ni wanyama, na tembo, simba na wenyewe ni wanyama. Kwa lugha nzuri ya Kiswahili wanaitwa hayawani. Kwa hiyo ng'ombe anaitwa hayawani pia, na ndio maana wanachungwa, hawana akili. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba tunasikitika sana. Mali ya asili maana yake katika kamusi ni kwamba ni kitu ambacho sisi tumekikuta kama urithi, ambacho kinakuwa ni sehemu yetu. Kwa ng'ombe ni mali ya asili katika nchi hii. Tunashangaa ng'ombe wakienda kwao, wale wametoka tu porini kuja kukaa na binadamu wakafugwa. Sasa wakirudi kwao wanakuwa ni adui, wanapigwa faini. Wakati tembo wakija kwa binadamu hatujaona sheria ya maliasili inasema wanapigwa faini kiasi gani. Kwa hiyo tunawaomba watu wa Wizara ya Sheria na Katiba watutengenezee sheria ya tembo akitoka katika eneo lake akaja kwa binadamu faini yake itakuwa ni bilioni 1 milioni 500, ili wananchi tujue. Haiwezekani sheria ikawa ya upande mmoja, haiwezekani kitu kama hicho. Na nachotaka kukwambia Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna kitu kibaya zaidi kwa wananchi wanachoona kwamba wanatungiwa sheria wao, wakati wale wanyama wengine hawatungiwi sheria, kwa sababu hawa ng'ombe sisi tumewakuta kama maliasili na wakakubali kuishi na binadamu wafugwe. Ni kama vile sasa hivi ukija ukaenda Thailand, ukienda India, hawa tembo wanavalishwa mpaka mashada, wanatembea barabarani, na ndio maana utalii wao umekuwa kwa sababu ya jambo hilo. Ukienda India, nyani, tembo wanavishwa mashada. Sasa sisi inakuwaje ng'ombe wanaenda kwao? Inakuwa ni tatizo, kwa sababu hawa ng'ombe walitoka porini wakaja kuishi na binadamu. Ni sawasawa na nyumbu wakichukuliwa wanakuja kuishi na binadamu wakapata mafunzo, wanakuwa ni jamii katika sehemu yetu. Sasa ifikie Mheshimiwa Naibu Spika, sheria wanazozitunga za kuwazuia wananchi kuingia katika maeneo hayo, na wao watunge sheria hao wanyama wasije katika maeneo yetu, tuwe balanced. Lakini vinginevyo kwamba ng'ombe akipita hata barabarani amekosea mchungaji amesinzia, Mheshimiwa Naibu Spika, inakuwa tatizo.
Mheshimiwa Tabasamu, sheria ni kwa ajili ya binadamu, sio kwa ajili ya mnyama.
Ndio.
Mnyama kama ulivyosema, subiri, kama ulivyosema vizuri mwenyewe kwamba hana huo uelewa, hawezi kutungiwa sheria kwa ajili yake yeye mnyama, yani kwamba mnyama akivuka hapa atafanywa hivi.
Sasa kwa nini hao Ndio. Ndio.
Sheria ni kwa ajili ya binadamu, kwa ajili ya mahusiano ya binadamu.
Sasa nashukuru. Sasa hawa ng'ombe, Mheshimiwa Naibu Spika, wametungiwaje sheria sasa wakivuka mipaka tayari sisi inakuwa ni tatizo kwetu?
Mimi najaribu kukuweka vizuri kwa sababu ukisema wameenda kwao basi maliasili wako sahihi kuwazuia wale ng'ombe wabaki kule. Najaribu kukuweka vizuri ili mchango wako upeleke kule unakotaka uende. Ukisema ng'ombe wamerudi kwao kwa namna hiyo, manake maliasili wako sahihi kuwazuia wale ng'ombe kutoka tena, maana si wamerudi kwao kwa mchango wako, yani ndio unamaanisha hivyo. Sasa sijui kama ndio lengo lako. Maana yake binadamu hawezi kwenda kumchukua tembo akaja naye nyumbani. Kwa hiyo hata hawa ng'ombe wakishaenda kule wabaki huko, si ndio kwao wamesharudi? Ndio mchango wako unachomaanisha. Ndio maana nakuongoza vizuri uende kule ulikotaka kusema. Ukisema wamerudi kwao, maana yake maliasili wako sahihi kuwazuia, maana unawafuata wa nini wakati wako nyumbani?
Nakushukuru kwa uelewa huo, lakini ninachotaka kuambia ni kwamba Naibu Spika, ni kwamba wale ng'ombe ni hayawani. Hii sheria wanatakiwa watungiwe binadamu, sio ng'ombe. Kwa hiyo anayetakiwa kukamatwa pale ni binadamu ndio akapigwa faini, sio ng'ombe. Sasa hawa watu wa TAWA, watu wa maliasili, ninachotaka kuwaombeni sana, Jamani, kaeni tuje na mjadala wa kitaifa, tukae watu wa sheria na katiba, watu wa wanyamapori, watu wa Wizara ya Ardhi na sisi wafugaji, kwa sababu hapa wabunge, sisi hapa wabunge wote, hakuna mbunge anayetoka kwenye jimbo lake hakuna mifugo, na hakuna mbunge anayetoka katika jimbo lake ambako hakuna eneo la game reserve au forest reserve. Wakati huo sheria hizi zinatungwa za kuweka haya maeneo ya forest reserve na game reserve. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati huo nchi yetu ilikuwa na watu milioni 12, na hawa watu milioni 12 mwaka 60 ni taarifa zilizopikwa, kwa sababu wakati huo kulikuwa hakuna simu, hakuna barabara, hakuna chochote. Walipataje orodha ya watu kwamba Tanzania kuna watu milioni 12 na yalikuwa ni mapori? Sasa kwa hatua hiyo, sasa hivi nchi yetu, Mheshimiwa Naibu Spika, nchi haikui, lakini iko pale pale. Sisi tunakuwa, wananchi wanaongezeka katika nchi yao na wanyama wanaongezeka. Tuje na mjadala wa kitaifa kwa ajili ya hili jambo. Leo mifugo yetu, ukichukua idadi ya mifugo iliyokuwepo mwaka 60 na mifugo iliyopo leo, vitu haviendani. Nakupa mfano, Geita mjini kuna eneo la game reserve kilomita 2, inawezekana wapi? Na Geita ni manispaa. Kuna Kwimba, Mheshimiwa Naibu Spika, mita 600 kutoka Ngudu mjini unaambiwa kwamba ni game reserve mita 600. Haiwezekani vitu kama hivi. Na hiyo ukiangalia ramani ni ya mwaka 53. Sasa leo tunajitawala, hatuwezi hata sisi wenyewe kutengeneza ramani zetu. Tunatumia ramani za Mwingereza, ramani za Mjerumani. Waheshimiwa wabunge, hili ni jambo ambalo tuliombe serikali tupitie haya maeneo yote, ziletwe hizi sheria. Afadhali hii Burigi tumeisikia ni ya mwaka jana. Sijui nani hawa watu wa Selous walikuwa ni wa mwaka gani? Nani Serengeti ilikuwa ni mwaka gani? Kwa hatua hii, Mheshimiwa Naibu Spika, hii mipaka imeingiliana. Tunaomba mjadala wa kitaifa, twende tukaokoe wafugaji wetu. Hawa ng'ombe wataisha kupigwa risasi huko na hawa ndugu zetu. Na bahati mbaya sana wanaowapiga risasi ni watoto wa wafugaji, watoto wa wakulima. Wanashangaa, tunawashangaa sisi hawa watoto wa maskini wenzetu wanaenda kututia umaskini wazazi wao. Mheshimiwa Naibu Spika, la kwangu jingine nataka kuishauri Wizara ya Maliasili na Utalii watengeneze zoo za kila makao makuu ya mikoa. Wasitegemee watalii kutoka nje. Leo kuna ugonjwa wa COVID. Sasa hivi hatupati watalii, tungekuwa tuna watalii wa ndani hapa hapa. Jumapili hii leo mimi nilikuwa naweza kwenda Kongwa na familia yangu tukaangalie wanyama.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.